Corona ni ugonjwa unaoathiri mapafu ambao huambukizwa kwa njia ya hewa au kugusana mtu kwa mtu. Baada ya kupata maambukizi ya korona, dalili hujionyesha kati ya siku 1 hadi siku 14. Korona huathiri zaidi wazee wenye kinga ya chini, watu wenye magonjwa nyemelezi kama ugonjwa wa moyo, shinikizo la damu, maradhi ya mapafu, saratani na kisukari. Watu wenye ulemavu wamekuwa katika hatari zaidi ya kupata maambukizo kwa sababu hali zao za kiafya, ukosefu wa taarifa na misaada ya kujikinga na maambukizi. Dalili za korona: joto la mwili kupanda, kuchoka, kukohoa kikohozi kikavu, kupumua kwa shida, kuuma kwa koo, maumivu ya kichwa na mwili. Pia watu wengine huharisha, kichefuchefu na kupata mafua. Ugonjwa huu hauna tiba wala chanjo mpaka sasa. Njia ya kupambana ni kutumia vimiminika maalum na kudhibiti homa ili kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya korona. Fanya yafuatayo. Osha mikono yako mara kwa mara kwa sabuni na maji yanayotiririka. Epuka misongamano na ikibidi simama angalau mita 1 kati yako na mwenzako. Ziba mdomo na pua wakati unapiga chafya au kukohoa. Piga simu haraka kwa mamlaka husika endapo unahisi ugonjwa au unahisi mtu ana ugonjwa. Epuka safari ambazo hazina ulazima. Muone daktari unaposikia homa, kukohoa au kupumua kwa shida. Kwa watu wenye ulemavu, usiwabague wala kuwanyanyapaa. Wahakikishie upatikanaji wa taarifa na mawasiliano. Wahakikishie upatikanaji wa fursa sawa katika huduma za afya. Wahakikishie upatikanaji wa huduma ya jamii bila kuwaambukiza wengine. Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa hisani ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.